Ni picha ambayo imebeba ujumbe wa kipindi chetu cha mwisho. Ni picha ambayo imebeba ufunuo ambao utafunua ajenda za shetani kipindi cha mwisho. Ndio maana ni vizuri sana tuweze kuianika hadharani, tuweze kuiweka pale. Kama utakuwa na swali, kama hujaelewa mahali popote, unakuja unauliza. Soma ile andiko, unasema nini?
Habakuki 2
Habakuki 2:2 inasema nini?
inasema hivi: Bwana akanijibu akasema,
Angalia. Bwana akamwambia Habakuki, akamwambia,
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Mungu akamwambia iandike njozi. Yaani njozi ni ufunuo ambao alipewa nabii Habakuki. Na alipopewa, Mungu alimwambia haandike. Ndio maana alipoandika, na sisi leo tunaandika hii iwe wazi. Endelea.
Inaendelea kusema, ili asomaye apate kuisoma kama maji,
Soma. Ili wale watakaosoma wapate kuyasoma kama maji, yaani wasome kwa mteremko, wasome kwa haraka, waelewe kwa haraka. Maana kuna watu wengine hawawezi wakaelewa kitu haraka, lakini wakati unamwekea hapa, wakati picha itakuwa imechorwa hivi, basi utakuwa ni mwepesi wa kusikia na ni mwepesi wa kuelewa. Sasa hii picha sio picha ya kawaida, ni picha ambayo imebeba ujumbe wa kipindi cha mwisho. Sasa huyu ni mnyama ambaye anapatikana kwenye kitabu ni cha Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza kuendelea. Lakini kwenye Biblia kuna wanyama wanne, na wanyama hao wanne wanawakilisha nini? Ndio nataka tujifundishe kabla tufike kwa huyu mnyama wa saba wa nne, tuanze kujua kwanza hawa wanyama wa kwanza ni akina nani. Katika Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza, tuweze kuelewa wanyama hao watatu, alafu ndio tukuje kwa huyu wa nne. Maana usipoelewa wale watatu ndio walimaanisha nini, hata huyu wa nne hautamuelewa. Soma hiyo andiko.
Danieli 7:1 inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
Katika mwaka wa kwanza Belshaza
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono yake kichwani chake, kitandani mwake.
alafu
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Kwa hivyo Danieli alipokuwa katika utawala wa Nebukadneza aliweza kuota ndoto, na aliota ndoto na akaandika njozi ya ndoto yake. Maana Mungu alikuwa amesema hivi. Hebu weka kamba kwanza umsomee Hesabu 12 mstari wake ni wa 5. Mungu alikuwa amesema kama atatokea nabii kati yenu, mimi Mungu nitazungumza naye kwa ndoto na kwa maono. Kwa hivyo tunaona nabii wa Mungu ambaye ndio Danieli anapata ndoto akiwa katika nchi ya utumwa, akiwa katika nchi ya Babeli. Na tukumbuke ya kwamba ni Mungu alikuwa amesema nitampatia ndoto, yaani nabii akitokea nitanena naye kwa njia gani? Soma hiyo andiko.
Bwana akashuka katika nguzo,
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, alafu
akasimama pale malangoni pa hema,
akasimama malangoni pa hema,
akawaita Haruni, Miriamu na Miriamu,
akamwita Haruni na Miriamu, akawaambia nini?
nao wakatoka nje wote wawili.
Alafu akawaambia nini?
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu,
Mungu akamwambia sikilizeni basi maneno yangu. Alafu
akiwapo nabii kati yenu,
akiwapo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Mungu akasema mimi Bwana nitajifunua kwake kwa njia ya maono ama kwa ndoto, kwa njia ya maono ama kwa ndoto. Kwa hivyo manabii wote wa Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo walionyesha ujumbe kupitia ndoto na kupitia maono. Sasa tunaona Danieli anapokuwa katika nchi ya Babeli anaota na anaota wanyama wanne. Sasa tuende hapo kwenye kitabu cha Danieli mahali ambapo ulikuwa umesoma sasa. Sasa enda mstari wake ni wa pili. Danieli alipokuwa pale, Mungu alimpatia special dream, ndoto ya ajabu, ndoto ambayo wewe na mimi lazima tuelewe leo. Na mtu ambaye hataelewa ndoto hiyo basi atakuwa katika hatari kubwa, maana Mungu amefunua siri za nyakati za mwisho kupitia ndoto aliyoota Nebukadneza.
Danieli akanena akasema,
Sasa Danieli akanena akasema,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
anatuambia katika maono aliyoyaona katika usiku. Soma.
natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Akaona pepo ikavuma juu ya bahari, juu ya bahari. Alafu
Inaendelea kusema, ndipo wanyama wakubwa wane wakatoka baharini.
Ati wanyama wangapi?
Wane.
Wanyama wangapi?
Wane.
Ndio naona hapo, naona wanyama wanne. 1 2 3 4. Huyu Daniel ameota wanyama wangapi?
Wane.
Wanyama wangapi?
Wane.
Tupe habari
Inaendelea kusema, wote wa namna mbalimbali.
na iseme. Lakini wanyama hawa ambao walipewa intervention, Daniel alipokuwa amelala usiku, alipopewa hiyo ndoto ya ajabu, wanyama hawa walikuwa wa namna mbalimbali, hawakuwa wanafanana. Kila mnyama alikuwa ni aina yake kivyake. Soma.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mapawa ya tai.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mapawa yake yakafutuka manyoya,
Lakini Danieli alipoangalia huyu mnyama, baadaye akafutuka, yaani manyoya yake yakatoka, mabawa yake yakatoka. Halafu
akainuliwa katika nchi,
naye huyu mnyama akainuliwa katika nchi,
akasimamishwa juu ya miguu miwili
akasimamishwa juu ya miguu miwili,
kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu,
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Wa kibinadamu.
Tupe habari.
Natazama mnyama mwingine wa pili
Nitazama mnyama mwingine wa pili, akaona mnyama mwingine kama dubu,
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
naye ameinuliwa upande mmoja.
na mifupa mitatu ya mbavu ikiwamo kinywani mwake, katika meno yake.
Soma. Alafu
Akamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele tele.
inuka ule nyama. Alafu
Kisha nkatazama na kumbe
kisha kaza mkono mnyama mwingine watatu
mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mapawa mane kama ya ndege.
kama chui, Alafu
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne.
mnyama huyo alikuwa na vichwa vingapi?
Vine.
Alikuwa na vichwa vingapi?
Vine.
Alikuwa na vichwa vingapi?
Vine.
Soma.
Akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, alikuwa na meno ya chuma
Akaona nini? Natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma,
makubwa sana,
naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana,
alikula na kuvunja vipande vipande
alikula na kuvunja vipande vipande.
na
Hata tuachie hapo, tafuta mnyama mwenye kutisha. Sasa mimi leo tutazungumzia huyu mnyama mwenye kutisha. Hawa Mungu akitujalia hawa watatu tutakuja tuzungumzie wakati mwingine, lakini kwa muktasari, sasa hawa wanyama tumeona, mmoja alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa juu ya mgongo wake. Mnyama wa pili kama dubu, naye alikuwa na mbavu tatu katika kinywa chake. Mnyama wa tatu alikuwa kama chui mwenye vichwa vinne na mabawa katika mgongo wake. Mnyama wa nne Danieli hakuweza kumwelezea, alisema tu ni mnyama mwenye kutisha, ni mnyama mwenye kutisha. Sasa hawa wanyama walisimamia nini? Hawa wanyama walisimamia nini? Maana ni ujumbe, ni vision, ni maono ambayo Mungu amemwambia Danieli katika ndoto. Hawa wanyama walisimamia nini? Nisaidie Danieli 7 mstari wake ni wa 23 ama 17.
Inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wane
Sikiliza. Wanyama hao wakubwa wanne
ni wafalme wane watakaotokea duniani.
Kabisa, wanyama wakubwa wanne. Sasa Mungu anamwambia Danieli, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme watakao tokea duniani. Kwa hivyo kumbe hawa sio simba kama vile tunamuona hapa. Huyu anawakilisha mfalme. Huyu sio kama dubu vile tunamuona hapa. Hapana, huyu anawakilisha mfalme. Huyu sio kama chui kama vile tunamuona hapa. Hapana, huyu anawakilisha mfalme. Huyu naye anawakilisha mfalme, lakini ni mfalme mwenye kutisha. Kwa hivyo Mungu alizungumza ujumbe na alitumia mifano ya wanyama, mifano ya wanyama. Ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo huyu kwa muktasari, huyu alisimamia mfalme Nebukadneza aliyetawala mwaka wa 605 kabla Kristo hajazaliwa.
Baada yake kukaingiwa na utawala wa pili ambao ni utawala wa Medo-Persia ambao ulianza kutawala mwaka wa 339 kuendelea. Baadaye tunaingia katika utawala wa tatu, utawala ambao leo unapatikana katika historia ya dunia, utawala wa Alexander the Great. Wale wamesoma form 4, hii utawala utaipata hii historia hiyo. Alexander mkuu, Alexander mashuhuri, huyu mnyama. Kisha tunakuja katika mtawala wa nne. Danieli alikosa kumwelezea huyu mnyama, maana alikuwa ni wa kipekee, na alikosa kumwelezea maana alipoangalia kwa hawa wanyama watatu hakukuwa na sifa za hawa. Alishangaa na akasema ni mnyama mwenye kutisha, mnyama mwenye kutisha. Sasa huyu mnyama mwenye kutisha atafanya nini? Na ni ufalme wa nne ambao unasimamia ufalme wa Kiroma ulioanza kutawala mwaka wa 668 ukiwa utawala wa kipepo Rome ama utawala wa kipagani, Roma ya kipagani mwaka wa 168 ukaendelea mpaka mwaka wa 100 nafikiri 78 hapo huo utawala. Ulipofika katika huo mwaka wa 78, 178 uligeuza system, ukakuja ukageuza ukawa Roma ya kiimani. Kitambo ilipoanza kutawala mwaka wa 668 ilikuwa ni Roma ya kipagani. Sasa na huyu mnyama tumeambiwa, huu utawala wa Kiroma tumeambiwa ni mnyama mwenye kutisha. Kwa hivyo huo utawala itakuwa ni utawala mwenye kutisha. Ndio naona katika historia yote hakuna historia ya dunia ya wafalme imewahi vunja history ambayo ilikuwa ni wafalme wakatili, wafalme wenye ajabu kama nchi ya Roma. Enda utafute, uangalie mfalme mwenye kutisha. Soma sasa Danieli 7:23. Na hapo ndio sisi tuko katika ufalme wa nne. Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha ajabu. Mungu anajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Usifikirie kwamba Mungu amekuacha kwenye giza. Hapana, hapana. Mungu anajua kesho yetu. Kwa hivyo historia ya dunia itafungwa kwa kutawaliwa na wafalme wa nne. Tayari tunaona mfalme wa kwanza aliyesimamia simba ambaye ni Nebukadneza. Hatutawaliwi chini ya ufalme wa Nebukadneza uliopita. Hatutawaliwi chini ya ufalme wa Medo-Persia uliosimamiwa na Dodo uliopita. Hatutawaliwi na ufalme unaosimamia chui mwenye vichwa vinne na mabawa juu ya mgongo wake ulipita. Sasa tuko hapa, mfalme mwenye kutisha, utawala wa Kirumi. Huko tulipita. Na vile vile katika Danieli 2 mstari wake wa kwanza, Danieli anapokuwa katika nchi ya Babeli, Mungu alipatia mfalme ndoto. Yaani mfalme mpagani akaota ndoto, na akaota hiyo ndoto na akasahau. Na hiyo ndoto pia ilikuwa ya special. Ndio maana Mungu akampatia alafu akaiondoa. Mfalme kuamka asubuhi anakumbuka niliota, lakini sikumbuki niliota nini. Akaita waganga, akaita wachawi waliokuwa wanamuongoza. Unajua viongozi wote wa nchi, marais wote wa nchi wanakuanga na waganga wao katika ikulu, wanakuanga na wachawi wao katika ikulu. Waganga na wachawi wanaomwambia mfalme, leo usiende kwa mkutano fulani, enda huku, fanya hivi, wanaomuongoza. Haijaanza leo, ilianza zama za zamani. Kwa hivyo naye Nebukadneza anayesimamia kichwa alitawala ufalme wa Babeli mwaka wa 605. Alikuwa na wachawi na waganga katika ikulu yake. Lakini katika ikulu yake hiyo Mungu alituma vijana wanne, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaingia kwenye hiyo ikulu ili waweze kuambia ulimwengu na huu ufalme historia vile itakavyokuwa siku zijazo. Sasa Danieli alipokuwa hapa, mfalme alipoota, akaota sanamu kubwa. Ukisoma Danieli 2 kuendelea, akaota sanamu kubwa, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu, alafu mikono ilikuwa ni ya silver, alafu kiuno chake ilikuwa ni cha fedha, alafu miguu ni ya chuma. Sasa hii ndoto yenye mfalme alipewa, mfalme Nebukadneza, waganga walishindwa kuieleza, waganga walishindwa kumwambia Nebukadneza waliota nini.
Maana alipowaita kwa ikulu akawaambia, nyinyi waganga kujeni hapa. Nyinyi si ndio macho yangu? Ndio, kujeni hapa. Akaita mpaka maprofesa wakakuja kwa ikulu, akawaambia nimesumbuka sana ndani ya moyo, mbona nimeota na nimesahau, nataka mniambie niliota nini jana na hiyo ndoto inamaanisha nini? Wacha nikwambie, wachawi waliona siku mrefu. Wachawi hawajuangi uliota nini. Na kama nadanganya, wewe chukua kuku upeleke kwa mganga wako, mwambie mganga, nakuletea kuku, wewe ni mchawi naomba uniambie niliota nini jana, kuku ndio hii. Uone kama atakwambia. Mganga anangojeanga umwambie shida zako, alafu akudanganye tafsiri. Anakutega kwa maneno yako, baadaye anakudanganya, anakuambia jirani yako amekuroga, mama yako amekuroga. Wewe unatoka huko unakasirikia mama yako bure, unatoka huko unakasirikia jirani yako bure, maana amekudanganya tafsiri. Hivyo ndio ilifanyika kwenye utawala wa Nebukadneza. Kichwa kilisimamia utawala wa Nebukadneza, kichwa cha dhahabu. Maana ufalme huo ulikuwa ni ufalme superpower, ufalme wa kitajiri chini ya mbingu, hakutawahi na hakutawahi tokea mfalme mtajiri kama Nebukadneza. Ndio naona katika ndoto sanamu kichwa kilikuwa ni cha dhahabu, kiliwakilisha ufalme wake. Utawala wa Babyloni mwaka wa 605 mpaka 539. Tumekuja utawala wa Medo-Persia mwaka wa 339 mpaka 30 mpaka 331 BC. Tunaingia Greek, Alexander the Great 31, 331 mpaka 168 BC. Tunaingia utawala wa Kipope, Pope ya kipagani inaanza kutawala mwaka wa 668 mpaka mwaka wa 479. Utawala wa kipagani unaishia hapo. Kuanzia hapo Pope ama utawala wa Kiroma unabadilisha system, unaanza kuwa Roma ya kidini. Kama una habari, Wakristo wengi hawajui historia yao. Unaweza uliza Mkristo leo, kanisa la kwanza duniani ni gani? Wamedanganywa ati ni kanisa la Kiroma. Hapana. Kanisa la Kiroma limeanza mwaka wa 479. Walipoanza kutawala ilikuwa ni kanisa la lilikuwa ni taifa la kipagani, linafanya mambo ya kipagani. Hii miaka ya 668 kuendelea ndio Paulo alikata kichwa, waliuawa na utawala wa Kiroma. Hata Yesu aliuawa chini ya Kiroma. Hebu nisaidie Yohana Injili 11 mstari wake ni 47, nikusitue. Angalia Yohana 11 mstari wake wa 47, angalia.
Inasema hivi:
Watu hawajui historia hii ya Roma hii, na ni hatari kwa Ukristo. Historia hii wewe nisikilize na usikuwe na haraka ya kwenda, nitakusikia hapa mbele. Soma hiyo.
Inasema hivi: Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza.
Wakati Yesu anazaliwa kulikuwa na wakuu wa makuhani waliokuwa wakifanya ibada katika hekalu na Mafarisayo, watu wa madhehebu mbalimbali, wakakusanyika wakasema nini? Soma.
Tufanye nini?
Wakasema tufanye nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Mbona huyu Yesu anafanya ishara nyingi? Kwani kulikuwa na makosa Yesu akifanya ishara nyingi? Kulikuwa na makosa? Hakukuwa na makosa, lakini makuhani na Mafarisayo waliona hatari, wakimwachilia Yesu aendelee kufanya ishara na miujiza na kuwafanya wengi wakuje saidi yake. Kwa nini? Soma.
Tukimwacha hivi,
Wakasema tukiachilia huyu Yesu hivi,
watu wote watamwamini,
wanasema watu wote wangemwamini Yesu. Alafu
na Warumi watakuja.
Ati akina nani?
Warumi.
Ati kina nani?
Warumi.
Ati kina nani?
Warumi.
Ati kina nani?
Warumi.
Na Warumi watakuja,
watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Kwa hivyo waliogopa taifa gani?
Warumi.
Waliogopa taifa gani?
Warumi.
Kwa hiyo Wayahudi waliogopa taifa la Kirumi ndio wakamsulubisha Yesu. Waliogopa taifa la Kirumi wakamkataa Yesu. Waliogopa taifa la Kirumi wakamuua Yesu. Taifa la Kirumi akaitwa mnyama mwenye kutisha. Na hao hao wazee hao ndio walioamka asubuhi mapema wakasema Yesu na asulubiwe, katika Mathayo 27 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza, waliungana, walihofia taifa lao lisiondoke. Hata Kenya hii yetu ikienda kinyume na Rome, my friend, mtaona cha mtemakuni. Kwani ICC imetengenezwa na nini? Hiyo huko hiyo inaitwa Mahakama Makuu ya Dunia, ICC.
Imetengenezwa na sheria za Rome Statute, sheria za Kirumi. Ndio maana wakati Ruto na Uhuru wanahitajika waende kule, waliambia wachungaji, "Woi, mtuombee, mtuombee, mbona tunahitajika kule na hatujui kama tutaenda na turudi." Si walienda? Kama wangesema hatuendi, mngeshangaa. Gaddafi alipokuwa kichwa ngumu, saa hii ako wapi?
Futi Futi 6 chini.
Saa hii ako wapi? Magufuli alipokuwa kichwa ngumu, saa hii ako wapi?
Futi 8 chini.
Hawa ndio wana control dunia, hawa utawala wa nne ndio wana control dunia. Sasa unaposoma Danieli 7 mstari wake ni 23, sikiliza nikuonyeshe kitu hapa. Ndio kulitoka corona hapa hapa, na kuna mambo mengi hapa ambayo yanaendelea chini ya mbingu na hamuna habari, hamuna habari, na Mungu ameyafunua katika maandiko. Kama wewe leo hautaelewa Biblia, hautaelewa kitabu cha Danieli kinamaanisha nini. Najua leo watu kama kanisa wakienda ni kurukaruka tu, kurukaruka tu, shangwe haleluya, kurukaruka tu, kurukaruka tu. Mnasomewa andiko moja, mnatoa sadaka, mnarudi kwa nyumba. Mtashinda shetani mkifanya hivyo?
Hapana.
Mnafaa muwe na seminar, Bible seminar. Mchungaji akienda mbele akuja na topic fulani inayotoka kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwani hiyo inahubiri hapa, umewahi kwa kanisa yako? Umewahi sikia mpasta wako anataja mnyama wa nne na si kwa Biblia? Umewahi sikia pasta wako akitaja mwanamke kahaba wa Ufunuo 17? Umewahi sikia? Kwanza leo wanasema vitabu hivyo havifai kufundisha watu. Ni lini ulisomewa kwa kanisa yako kitabu cha Ufunuo? Ni lini ulisomewa kitabu cha Danieli? Maana ni vitabu ambavyo wachungaji wameambiwa wasifundishe watu. Maana wakifundisha watu wataelewa mbinu za shetani na wataelewa vile dunia inaongozwa leo na utawala wa nne. Ndio maana wanawaambia waachane na hiyo maneno. Leo wachungaji wetu si wanaenda kwa shule za theology, wanaenda wanasomea kwa hizo shule. Kwa hizo shule hawawezi wakafundishwa hivi. Wanafundishwa kucheza na psychology ya watu ili wakuja wawaibie tu sadaka, pesa, kina Kanyari ndio wako wengi leo, lakini hawafundishwi kule kuwaelezea ama kuwajenga kanisa na kuwafundisha ukweli wote. Hakuna, hakuna. Wanawatrainiwa kuibia watu na nyimbo na kuongea kwa sauti kubwa. Yaani kama angekuwa hapa angekuwa amesha sweti, angekuwa amesha sweti ndio mzima maji saa hii. Hiyo ndio kazi yao. Wewe unaona amesweti, unaona sasa amefanya kazi, kumbe hakuna kazi amefanya, ni kukuchezea tu akili. Sasa huu utawala wa nne, Mungu alisema katika maandiko kupitia nabii wake Danieli, akasema utawala huu utafanya nini? Soma hiyo andiko.
Danieli 7 mstari wake ni wa 23.
Soma.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Naye akanena hivi, huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Halafu
utakao kuwa mbali na falme zile zote,
na utakuwa mbali na falme zingine zote.
Nao utakula dunia yote, Utakula dunia yote, Utakula dunia yote, Utakula dunia yote kabisa.
Ati nini? Ati nini? Ati nini? Kenya iko katika dunia, Kwa hivyo utakula na huyu mfalme, si ndio?
Naam. Naam.
Tanzania iko katika dunia, kwa hivyo utakula na huyu mfalme.
Kabisa. Naam.
Maana nabii alitabiri, si lazima itimie, si ndio?
Kabisa. Naam.
Si amesema atakula dunia yote, atakula dunia yote, alafu na kuikanyaga
Naam. Na kuikanyaga na kuifunja funja vipande vipande
na kuivunja vipande
vipande vipande vipande vipande.
vipande Aligawa dunia into maps, ndio maana ya vipande vipande. Zamani Afrika ilikuwa moja, akakuja akasema, na wale ambao wamefanya history shule wanapewa mpaka hiyo mwaka inaitwa Competition of Africa, si ndio?
Naam.
Scramble sijui na what, vitu kama hizo. Wawa
Scramble and partition.
Scramble and partition.
Naam.
Wale wamesoma shule huyu, mkutano ilifanyika, wakasema Kenya inaanzia hapa inaishia hapa, Uganda inaanzia hapa inaishia hapa. Maana mbinu ya huyu mfalme ni mbinu ya kuiongoza dunia moja, dunia iwe ufalme wake. Huyu ni mfalme wa dunia. Kwa hivyo ili aongoze vizuri, lazima aigawe. Kwa hiyo ataikanyaga dunia yote, naye ataikanyaga na kuigawa kwa vipande vipande. Kwa hiyo anapoitawala, anaitawala ikiwa into groups ama into maps.
Na anajua mpaka hapa Suneka kuna viongozi wake wanaompelekea ripoti. Kama una habari, kuna maaskari zake wanaitwa Jesuits, wanavaa suti na wengineo wanakujenga tu, anafanya kabiashara hapa nyuma, naona ni mtu wa kawaida, kumbe kuna kitu anafanya. Anapeleka ripoti kule, anasema hii eneo ya Suneka iko hivi na hivi, tufanye haje? Wengine wanakuja kwa makanisa. Sijui kama kuna hiyo video ya majesuit. Wakati Pope anakuja Kenya, walitangaza kwa NTV wenyewe, wakasema katika nchi ya Amerika kuko na majesuit milioni 20. Milioni 20. Sasa kazi ya hao majesuit, wanamfanyia mfalme huyu kazi, wanawakilisha kila kitu inafanyika kulingana na mpango wake. Majesuit hao wao wanaona ati ni mabishop. Hapana, hawa ni mabishop wa kipekee hawa. Wamekula viapo kuitumikia serikali na kanisa la Kirumi. Hao wakiingia mahali wanawajengea shule, si mashule zinajaa Saint Monica, sijui Saint Nabirango, sijui Saint, hawa Saint, hizo ni mashule za huyu. Na wale wanaowajengea pale sio brother yako wa kawaida, sio ndugu yako mwenye unajua, ni mtu ametoka hapa. Nakuja anawajengea shule, anawachimbia maji, nyinyi mnasema hey, hawa watu ni wazuri. Baadaye wanawaua kiroho, kiroho, kama hamna habari. Sasa kama hawa ndio wanawajengea shule, wanawachimbia maji na wamewafungulia mashule ambazo wachungaji wenu wanasoma. Sasa atakubali historia kama hii afundishe wachungaji? Hawezi. Kwani yeye ni mjinga? Wewe sio mjinga. 1 2. Sasa huyu mnyama wa nne huyu, tuende katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza, nikuonyeshe. Duniani kuna makanisa mawili, kuna kanisa la Mungu na kuna kanisa la Shetani. Kuna kanisa la Mungu na kuna kanisa la Shetani. Na kanisa limefananishwa na mwanamke. Mwanamke, kanisa limefananishwa na mwanamke. Hebu nisaidie kitabu cha Waefeso 5 mstari wake ni wa 25. Angalia nikuonyeshe kitu. Kwenye Biblia hakunanga makanisa mengi kama vile mnaona leo ati Full Gospel, AG, sijui ati SDA, sijui ati Uislamu, sijui ati Catholic. Mungu ananga hizo makanisa. Mungu ako na one church. Sasa hizi zingine ni za shetani kama hauna habari. Kwa hivyo shetani leo amefungua nyumba zake na akaita jina church, akaitanisha na jina la Mungu. Na wale ambao wanaongoza kanisa za shetani lazima wapeleke shule, awafundishe mambo mengine, hata wafundishe mambo ya Biblia. Ndio naona mambo kama haya huwezi ambiwa. Sikiliza, soma kanisa la Mungu, kanisa la shetani. Kanisa linafananishwa na mwanamke. Soma.
Enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
kama Kristo naye alivyolipenda
kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Soma 35, 31.
32.
Soma.
Siri hii hiyo ni kubwa,
Paulo anasema siri hiyo ya kumpenda mume ni kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Lakini yeye ananena habari ya Kristo na nini?
Kanisa.
Lakini alikuwa anazungumzia upendo pale juu, si ndio?
Naam.
Amesema wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda Alafu chini anamalizia siri hiyo Mimi nanena habari za
wake zao, kanisa. ni kubwa. Kristo na kanisa.
Kristo na kanisa. Kristo mume, kanisa mke. Huyu anapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 12. Huyu amevikwa mavazi ya adabu, maana kanisa la Kristo halifai kuwa chafu, halifai kuwa kahaba kama hili. Lakini tunapoingia kwenye kitabu cha Ufunuo 17, hebu nisaidie mstari wake ni wa kwanza. Angalia.
Cha mmoja wa wale malaika saba,
Malaika wale saba walimwonyesha Yohana wa Patmo nini? Soma.
Wenye vile vitasa saba, Akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Wakasema nini? Akasema, Yohana akaambiwa njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba, yule kahaba aketie juu ya maji Soma.
mengi, Ambao wafalme wa nchi wamezini naye.
Naweka hiyo mwenye amekaa kwa mnyama, huyo mwanamke ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, wafalme wote wamezini naye, wamezini naye. Kama huna habari, huyu. Na ukumbuke Huyu sio mwanamke kama wa kawaida mwenye anavaa skati. Huyu anasimamia church. Church of Satan ndio hii.
Timothy.
Kanisa la Mungu ni yule mwanamke wa kwanza aliyevikwa mavazi meupe na mavazi safi sana. Sasa huyo anasimamia kanisa la shetani huyu. Ndio naona ameketi katika mnyama mwekundu sana. Endelea na ile andiko.
Inaendelea kusema hivi, wafalme wa nchi wamezini naye.
Soma. Kama huwezi kuzini na huyu mwanamke, kukubaliana na ajenda zake, nyinyi mnasikia ati sijui agenda, sijui Big Five agenda zinatoka huku, sijui mnasikia mipango yoyote, katiba inabadilishwa, maajenti wake wanakuwa katika bunge za serikali zote duniani na wanafanya malengo na kupitisha kila kitu kulingana na utaratibu wao. Kama hamna habari, wanaitwa Jesuits of Rome ama wanajulikana kama the Society of Jesus. Hao wanatoka kwa hii kanisa. Kazi yao ni kuhubiria watu, ni kuwaelekeza watu wainamie sanamu hii, na hapo ndio tunaelekea. Soma sasa, tumalizane kwanza na hii kanisa ya shetani.
Nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
No. Maandiko yamesema wafalme wamezini kwa uchafu wa washerati wake, yaani wafalme wamezini naye, na hao wakaao dunia, yaani raia wa chini, naye amelewa kwenye kikombe cha mvinyo wake.
Nao
Kwa hivyo hii ni kanisa liko na kikombe, kikombe ambacho kimebebwa na huyu mwanamke, na wafalme wamekunywa hapa, raia wamekunywa hapa. Kwa hivyo unaweza kuwa hapa Suneka na hauna habari umekunywa hapa. Kama kiongozi wako amekunywa, wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwenye Biblia vikombe ni viwili, vikombe ni viwili. Msaidie Mathayo 26 mstari wake ni wa 29. 26 29. Angalia, lazima tukunywe kwenye kikombe cha Kristo. Lakini naye kanisa la shetani lilipokuja duniani likakuja na kikombe chake, linaambia watu kunyweni kwenye hii kikombe, lakini si ati anakutangazia, anakuambia hii ni kikombe ya shetani. Hapana, wamevaa mavazi ya mwanakondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Ni vile hamna habari na hawezi kuwajua hivi hivi. Soma hiyo.
Inasema, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu.
Lakini nawaambieni, Yesu anasema sasa, tarudi 26. Yesu alipotoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano katika damu yangu, yaani nisimamie damu yangu. Alafu mwishowe anamalizia anasema, sitakunywa kabisa kikombe hiki mpaka ufalme wa Mungu utakapokuwa umewekwa mbinguni. Kwa hivyo kuna kikombe cha Kristo, na kikombe hicho kila mwenye hata kunywa hana uzima. Yohana 6:56. Yohana Injili. Yohana 6:56.
Yohana 6.
Lazima tukunywe kwa kikombe cha Kristo. Lakini shetani alipoona Kristo amepeana kikombe chake, naye akaleta kikombe chake. Kwa hivyo vikombe ni viwili, kikombe ya Kristo na kikombe ya shetani. Sasa wewe ukiwa hapa Suneka, naomba unisikilize na usikuwe na haraka. Usikuwe na haraka. Simama dakika kama 10. Alafu utajua wewe unakunywa wapi, maana tutaangalia ni nini iko kwenye hiki kikombe. Tutaangalia ni nini iko kwenye kikombe cha Kristo. Soma hiyo.
Yohana 6 mstari wake ni wa 56.
Soma.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu
Yesu anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu. Soma.
hukaa ndani yangu,
Yeye anakaa ndani ya Kristo.
nami hukaa ndani yake.
Soma.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Soma. Endelea. Soma.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Yesu alipogawa mkate anasema hiki ndicho chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Atafanya nini? Kwa hivyo yule ambaye atakula kikombe cha Kristo na kuula mwili wake kila siku ataweza kuishi milele. Lakini wale ambao watakunywa hiki kikombe mwisho wao ni wapi? Nisaidie Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9. Angalia. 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 Watamalizia wapi? Maana kikombe cha Kristo wanamalizia uzima wa milele. Kikombe cha huyu naye Wanamalizia wapi? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9. Soma hiyo.
Inasema, na mwingine malaika watatu akafuata akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Akisema nini? Mtu yeyote ambaye atamsujudu huyu mnyama na sanamu yake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea kipaji katika uso wake
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo na ghadhabu ya nani?
Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, na atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo.
Soma. Kumbe mwenye atamsujudia huyu mnyama, mwenye atakunywa kikombe chake, mwenye atakubali chapa yake, atamalizia moto wa kuzimu, moto wa milele, si ndio?
Naam.
Atamalizia kuchoma, atamalizia kuchoma, atamalizia kuchoma.
Kuchomwa, kuchomwa.
Sasa tupige hatua, nikuonyeshe kitu. Utawala wa Kirumi likaanzisha kanisa, kanisa ambalo leo watu wengi hawana habari ya kwamba ni kanisa la uongo, sio kanisa la Mungu, na wanadanganya watu ya kwamba kanisa hili ni kanisa la kwanza duniani. Uongo. Sasa nawapa challenge katika Mathayo 8 mstari wake ni wa 16. Sikiliza. Wanasema wanajua pope wa kwanza alikuwa ni Petro. Wacha tuulize Biblia. Angalia. Tumeanza kuangalia doctrine, maana kikombe kimebeba doctrine, mafundisho ya hii kanisa. Kikombe cha Kristo kimebeba mafundisho ya uzima yake. Haulaye mwili wake, hanywaye damu yake, anakuwa na uzima wa milele na anatangaza mauti ya Kristo hadi ajapo. Sasa yule ambaye anakunywa hapa, kwa nini aangamizwe? Maana Mungu amesema yeyote atakayemsujudia yule mnyama na kupokea chapa yake hataangamizwa. Kwa nini aangamizwe? Maana kenye kiko kwa hii kikombe ni mafundisho, ni kinyume na kilichoko ndani ya kikombe cha Mungu ama kikombe cha Yesu. Soma hiyo.
Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro,
Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro,
akamwona mkewe wa Petro, mama mkwe.
Soma vizuri.
Inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamwona mkwe wa Petro.
Hata Yesu akafanya nini? Akamwona mama mkwe. Akaona mama mkwe wa nani?
Akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe,
Kwa hiyo Petro alikuwa na nani?
Mke
Na Wakatoliki wanatuambia Petro ni pope na mapope wanaoa.
wa kwanza. Hapana, alikuwa ameoa,
Na Petro na pope
ana mke.
Na Petro na pope
Alikuwa na mke, ana mke.
Na Petro
Alikuwa na mke.
Sasa mtatudanganya aje? Yaani tukisoma tu Biblia tunalinganisha, tunajua hawa watu wanatudanganya. Maana kiongozi wa Mungu katika Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa kwanza, kiongozi wa Mungu Yesu alipochagua kina Petro alichagua wawe viongozi wa kanisa lake. Ndio unaona alichagua wanaume peke yake. Sasa wanaume hao walifaa wawe haje kulingana na Biblia. Soma hiyo sasa.
Timotheo wa kwanza 3:1.
Soma.
Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu.
Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya nani?
Askofu.
Katoliki kuna askofu.
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Alafu
Atamani kazi njema.
ametamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Jambo la kwanza, awe mtu asiyelaumika.
mume wa mke mmoja.
Ati nani?
Mume wa mke mmoja.
Ati nani?
Mume wa mke mmoja.
Kwa hivyo anafaa awe ni mume asiyelaumika, awe mume wa mke mngapi?
Mmoja.
Mke mngapi?
Mke mmoja.
Sasa maaskofu wa huyu wanakuanga na bibi?
Hapana.
Hata huyu mwenyewe ako na bibi?
Hapana.
Huyu mwenyewe huyu ako na bibi?
Hapana.
Na hii pete ni ya nini?
Mtihani.
Ako na bibi?
Hapana.
Na atakuwaje askofu wa Mungu? Maana maaskofu wa Mungu wako na nani?
Wake.
Wako na mke, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo huyu ni askofu wa shetani. Hiyo uliye unichukie unipende, huyu ni askofu wa shetani huyu. Mungu hajawahi sema kiongozi wa kanisa hafai kuoa, lakini hawa peke yao duniani ndio walikuja na hiyo mafundisho mpaka leo wanasema hata masista wasiolewe. Imeandikwa wapi? Enda waulize, imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Kwa viongozi wa kanisa lazima waoe.
Kama mstari wake ni wa 5 hapo hapo Timotheo. Msomaji, chap chap.
Na
Chap chap.
endelea kusema hivi, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaunika.
Soma. Soma mstari wake ni wa 5.
Ninasema hivi, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake
Sikiliza pointi nyingine. Mtu ambaye hatajua kuisimamia nyumba yake
mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
atawezaje kulitunza kanisa la nani?
La Mungu.
Na huyu pepo hana mke, si ndio?
Naam,
Kwa hivyo Biblia inauliza mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake ataitunzaje kanisa la nani?
la Mungu.
Kwa hivyo kanisa inaanzia kwako. Lazima ujue kuwatiisha watoto wako katika Bwana. Lazima ujue kutiisha mke wako katika Bwana, ili uende kuongoza wanawake wengi nje na wanaume wengi nje na watoto wa watu nje. Kwa hivyo kiongozi hafai kuwa ati yeye ni bachelor ama ati yeye amefungwa asikuwe na mke. Hapana, huyo atakuwa ni kiongozi wa shetani huyo. Na hiyo utawala, huyo mnyama wa nne ambaye ni ufalme wa Kiroma ulipewa nguvu na nani? Nisaidie, kitabu ni cha Mathayo, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wake ni wa kwanza.
13.
Halipewa nguvu na nani? Hakupewa na Mungu. Na hiyo kiti ambacho kiko kule Vatican ambacho nyinyi mnakiona kule, hiyo kiti si cha Mungu. Alipewa na nani? Huyo mnyama wa nne. Soma hiyo andiko.
Ufunuo 13:1.
Soma.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Nikaona mnyama akitoka katika bahari
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
mwenye pembe 10 na vichwa 7.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Soma. Teremka.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
na miguu yake kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule choka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Ati amepewa nguvu nyingi na kiti cha enzi. Amepewa na nani?
Choka
Yule joka akampa kiti chake cha enzi na nguvu nyingi.
na nguvu nyingi na uwezo mwingi.
Kwa hivyo hiyo kiti ambacho kiko Vatican kimepewa nguvu, kimepewa na nani?
Choka.
Ukisikia joka, joka anasimamia shetani. Kwa hivyo ni shetani ameamsha hiyo kiti, na hiyo kiti haitanena kulingana na Mungu, itanena kulingana na mapenzi ya kule Vatican na mapenzi ya shetani. Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7. Sikiliza, joka ni nani?
Ufunuo 12 mstari wa 7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule choka.
Nalisema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule choka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Kwa hivyo pale imetaja joka, si ndio?
Naam,
Na katika Ufunuo 13 kumetajwa joka, si ndio?
kabisa.
Kwa hivyo joka katika Ufunuo 13 amepeana nguvu na akapeana kiti kwa huyo mnyama wa kwa huyo mnyama wa kwa huyo mnyama wa Kwa hivyo kwenye hiyo kikombe cha utawala wa Kirome ama mafundisho yake hakutakuwa na mafundisho ya uzima.
Wanne nne wanne.
Ndio naona wanasema hivi. Hebu chukua katekisimu yao nikuonyeshe kitu. Ukurasa wake wa 142. Angalia catechism, angalia 142 catechism.
Inasema
Sasa ukisikiliza catechism ya maswali na majibu, ni catechism ambayo inaeleza kile ambacho Wakatoliki wanaamini na kile ambacho wamekatazwa.
inayotoka.
Mambo yote yako pale. Catechism ya maswali na majibu.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, sasa hiyo ni catechism. Wanauliza, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara? Soma.
Makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Ati sio nini?
Makosa, makosa, makosa.
Ati sio nini? Ati sio nini? Sasa wacha tuulize Biblia. Mtu anafaa kunywa pombe? Wakorintho wa kwanza nafikiri ni 9:6 ama 6:9. Angalia.
Wakorintho wa kwanza 6:9.
Uone vile wanapingana na Biblia. Uone vile wanaamsha mafundisho yao. Uone vile wanafundisha watu. Na hiyo ni ukweli. Leo mafadha wanakuambia kunywa kidogo. Leo mafadha wanavuta kidogo, wanakuambia kunywa kidogo lakini usilewe. Wakienda kwa misa wanavuta kidogo, ibada ikianza anafinya anaweka kwa mfuko.
6
Sasa wacha tuulize Biblia. Wanapofanya hivyo Biblia inawakubali? Soma hiyo Wakorintho wa kwanza, soma.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Biblia inasema wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Alafu msidanganyike,
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
washarati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio.
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafariji, wala walawiti, wala wevi, wala watamania, wala walevi, Walevi.
Ati nani? Kumbe walevi hawataenda wapi?
Ufalme wa Mungu.
Na Wakatoliki wanafundisha watu wakunywe kwa hiyo wanafundisha watu wale, wanakunywisha watu wale, Na Biblia inasema mkilewa hamtaenda wapi?
Pombe, walewe, ulevi. Ufalme wa Mungu.
Na hii inaitwa ni kanisa takatifu
duniani, Baba Mtakatifu,
liko na Baba Mtakatifu, na wanawaandaa kwenda wapi?
Motoni,
Sio mbinguni. Wagalatia 5:21. Angalia Wagalatia 5:21. Angalia
Wagalatia 5.
Mtu akiwa na swali unakaribia hapo, anauliza swali. Kuna kiti hapo, unauliza swali hapo. Soma hiyo Wagalatia 5:21. Sikiliza.
Inasema hivi:
Amepiga marufuku ulevi, lakini ukiona kanisa linafundisha ulevi, jua ya kwamba limeambatana na shetani, limekataa Kristo, limeoana na shetani, limekataa kuoana na Kristo. Maana mafundisho ya Kristo hawezi kubaliana na ulevi. Ulevi utakufanya ukose kuelewa, ulevi utakufanya ukose kuelewa kile unachokifanya. Soma hiyo.
Usuda
Ndio naona wanakunywa kidogo na sigara kidogo. Usuda, ati nini?
ulevi, Ulevi, Ulavi na mambo yanayofanana na hayo.
Usuda, ulevi, soma. Na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema.
Paulo anatuonya katika Biblia mambo kama haya, anasema anatuonya na mapema.
Kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo,
Watu watendao mambo ya jinsi kama hii
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hawatarithi wapi?
Ufalme wa Mungu.
Hawatarithi wapi?
Ufalme wa Mungu.
Hawataenda wapi?
Mbinguni.
Na wanafanya hii Kwa hivyo hawa ni kuni za pamoja na wale watakao kunywa mvinyo yao pamoja na
hivyo. jikoni, wao.
Kwa hivyo huyu anaitwa mwana wa kuasi, mwana wa uharibifu. Huyu ni spokesman of devil duniani. Kama huna habari, kama huna habari, huyu ni spokesman of devil, lakini amevaa mavazi ya kondoo. Najua Yesu alisema katika Mathayo 7 mstari wake ni wa 15 nafikiri. Yesu alisema baada ya kuondoka kwake, mbwa mwitu wakali watavamia kanisa, nao watavaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa leo enda uliza Wakristo, mbwa mwitu ni nani ambaye Kristo alikuwa anazungumzia kwenye ile andiko ni nani? Hawajui. Hawajui mbwa mwitu ni nani. Naye Paulo mitume wanasema hivi katika Mathayo, katika Matendo ya Mitume, Acts of Apostles 20 verse 28. Sikiliza vile anasema, angalia, anasema hivi, angalia, mbwa mwitu walivamia makanisa na makanisa haina habari. Mbwa mwitu walikuja na mafundisho mengineo, ndio naona mnapelekwa mpaka Shakahola. Mbwa mwitu waliingia wanawaibia pesa, Kanyari ndio hao, na hamna habari. Wakristo mtaamka lini? Mtajua lini Biblia? Mtajua Biblia inafundisha nini? Mtajua mafundisho ya Biblia lini? Na mtajua mbwa mwitu ni nani? Mtajua lini? Ukinisikiliza, fanya maamuzi. Fanya maamuzi mapema. Soma.
Jitunzeni nafsi zenu, na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo Kwa hivyo Paulo aliambia viongozi wa kanisa kipindi kile, akawaambia wajitunze nafsi zao, watunze kundi lote nalo ambalo Mungu amewaweka kuwa waangalizi wa kanisa kipindi kile. Soma.
Inaendelea kusema, nipate kulilisha
Na iseme wapate kulilisha kanisa la Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Najua
Paulo anasema najua.
mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu,
Paulo anasema baada ya kuondoka kwake,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Ati nani wataingia?
Mbwa wakali, mbwa mwitu wakali, Mbwa mwitu, Mbwa mwitu,
Nani wataingia? Ati nani wataingia? Mbwa mwitu wakali wataingia kwa kanisa na watafanya nini?
Wasilihurumie kundi, wasilihurumie kundi, Wasilihurumie kundi.
Watahurumia, watahurumia. Ndio unaona mnapelekwa Shakahola, hawahurumii, unawaibia mpaka pesa leo.
Kama wewe unatoa sadaka yako mahali ambapo pahubiriwi ukweli, sadaka yako inapotea bure. Sadaka yako peleka mahali ambapo panahubiriwa ukweli, mahali ambapo unahakikisha hapa hakuna omba mwitu, na usome Biblia uelewe. Bure tu, utakuja kulia baadaye. Kwa hivyo system hii ya kipopu, system hii ya Kiroma imewadanganya wengi, imewaletea wengi uongo na wameipokea leo. Leo system hiyo ya Kiroma peke yake ndio imeanzisha ibada za sanamu. Wamechonga Maria wakaweka kwa kanisa, wamechonga Yusufu wakaweka kwa kanisa, wamechonga sijui Mtakatifu Petero wakaweka kwa kanisa. Ukienda St. Paul hiyo ya kule Vatican, hiyo nyumba yote, hiyo hekalu yote imezingirwa na masanamu juu. Ingia kwa internet, ingia kwa internet uone, Google tu inside Vatican, utajishangaa. Huko ndio utapata mnara obelisk, mnara ambao unawakilisha utawala wa kishetani, mnara ambao leo ukienda Nairobi, ukiangalia pale kwa barabara ya Haile Selassie, utaona hiyo mnara imemalizika juzi kujengwa. Ukiona katika nchi yoyote mnara huo, jua ya kwamba hiyo ni nchi iko na madevil worshiper wengi katika serikali yao, katika nchi yao. Na huo ndio mnara ambao uko katikati katika nchi ya Vatican kwa kanisa la St. Peter kule Vatican. Kwa hiyo uchawi zote ziko kule Vatican, mambo zote ziko kule, na hakuna rais wala kiongozi anaweza kaongoza sehemu yoyote duniani asipokuwekewa tiki na Baba Mtakatifu. Ndio naona Obama aliposhinda alienda Vatican. Unaona Ruto alikuwa juzi huko, Samia alikuwa juzi huko, Magufuli peke yake ndio alikataa ajenda za Baba Mtakatifu, akamwambia wewe sikutambui. Huyo na Gaddafi ndio vidume peke yao hawakukanyaga kule, lakini wote mpaka viongozi wa nchi za Kiislamu wanaingia kule. Wakiingia madarakani lazima waripoti kule, waripoti. Sasa Magufuli kama angejua anapigana na utawala gani, Gaddafi kama angejua anapigana na utawala gani, angeishi kama Elia na Mungu angemhifadhi. Lakini hakujua. Wakati utawala huu wa Kiroma umetuma majesusi wake, wameanzisha ugonjwa ambao unajulikana kama corona, na ajenda ya corona ilikuwa ni kudhoofisha uchumi wa dunia. Ndio unaona tangu corona ikuje, biashara hii haijawahi panda irudi katika hali yake, na haitawahi rudi. Wanafikiria hii vitu zitashuka kama kitambo. Utafikiria zitashuka? Haziwezi. Maana ajenda ya corona ilikuwa ni kudhoofisha biashara za dunia, maana kuna mahali mnaelekezwa na hamna habari. Ndio unaona rais yoyote ambaye hakuinamia sheria za corona alikuwa anawindwa. Gaddafi wa Magufuli akasema nchi yangu haina corona, akapima mapaipai, akapima mbuzi, akapima sijui matunda gani, akasema nchi yangu haina corona. Na ni kweli haikuwa na corona, ilikuwa tu ni stories za Abunuwasi za kugandamiza, za kuchezea watu psychology ili waangamize biashara. Ndio maana Ruto alikuwa, Uhuru alikuwa wakati huo kiongozi, akasema nimewatetea angalau mfanye kazi mpaka saa 12. Sasa nauliza swali, aliwatetea kwa nani wakati yeye ndio rais wa nchi? Aliwatetea kwa nani? Aliwatetea hapa hapa, akawaambia wafanye kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni. Ukipatikana saa 1 wakati wa corona, curfew, ungeona mchamtamakoni. Na akaambiwa, Uhuru akaambiwa haongee na ndugu yake Magufuli, hamwambie harekebishe, asing'ang'anie na kusema hakuna corona kwa nchi yangu. Lakini Magufuli alikuwa ni kichwa ngumu, akasema siwezi, na mtu yeyote ambaye alipatikana akivaa mask kwenye nchi ya Tanzania alifungwa. Baadaye hakumaliza hata miezi 5 akaenda, majesuit wakamwangamiza. Kwa hiyo wafalme wote duniani watakaokataa kuinamia hii serikali hawana sei. Hata mimi ninayehubiri ni Mungu ameneemesha usikie ujumbe, Maana kuna siku hawa watasema enough is enough, watawinda watumishi wa Mungu hapa na hapo, ndio tunaelekea huko mbele. Hawa ndio wenye sita sita, kama huna habari, hawa ndio wenye sita sita. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwenye Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Sikiliza.
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8.
Sikiliza. Wewe kama hujui sita sita maana yake ni nini, kuja utuulize. Kama hujui sita sita ni nini na inafanya kazi haji na ni nini, my friend, uko katika hatari kubwa. Wengi watanaswa lakini hawataelewa wamenaswajwe. Wengi wataminamia huyu mnyama, huyu mfalme, lakini hawataelewa waliinamia haje. Soma hiyo andiko.
Inasema kisha mwingine malaika wa pili akafuata akasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Na isema, akasema nini? Umeanguka, umeanguka Babeli, Soma.
Kisha na mwingine malaika wa tatu akafuata akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Kisha akisema nini? Mtu awaye yote atakayemsujudia huyo mnyama na sanamu yake,
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Mungu anasema atakunywa kwa kikombe cha ghadhabu alichotengeneza ambacho hakijachanganywa na maji. Soma.
Inaendelea kusema katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mwana kondoo.
Na iseme naye Kwa hivyo wote watakaoinamia sistemu hii na kukubaliana na mafundisho yenye hii kikombe, mwisho wao ni motoni, mwisho wao ni motoni. Na huyu mwanamke huyu ndiye atawakosesha wengi. Huyu katika kitabu cha Wathesalonike nafikiri ni wa pili 2 mstari wake ni wa 3. Tupige hatua alafu tuangalie ni nini kiko kwa hii kikombe na watoto wake ni akina nani saa hii kabla tumalize. Soma hiyo.
Wathesalonike wa pili 2:3.
Na mwisho hauwezi ukafika. Maandiko yanasema hivyo. Soma.
Inasema hivi.
Paulo anasema mtu asiwadanganye.
Mtu awaye yote Asiwadanganye kwa njia yoyote.
asifanye nini? Asiwadanganye kwa njia yoyote.
Maana haiji.
Maana haiji
usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Yaani siku ya Kristo haiwezi kafika kama hii ukengeufu haijakuweko kwanza. Lazima hii ukengeufu ikuje kwanza, itawale dunia, iwahangaishe watakatifu wa Mungu kwanza, ndio siku ya mwisho itafika, ndio Kristo atakuja. Kristo ndiye atakuja aangamize hii utawala kwa pumzi ya kinywa chake, kulingana na maandiko. Hii bado haijatawala, ndio kwa process ya kutawala dunia. Inaendelea kuwakusanya wafalme polepole. Wanaokubaliana na yeye anaweka kwa laini yake, wanaokataa anawaangamiza, anaendelea kuwakusanya. Kuna siku tutatawaliwa na mfalme mmoja duniani, kipindi cha New World Order. Tutakuwa na one currency, one religion, na tutakuwa na dini moja duniani na kiongozi mmoja. Sasa ukiona dini moja na pesa moja, jua ya kwamba huyu ameanza kutawala, lakini saa hii ndio ako kwa process, anaendelea kuwakusanya. Kwa hivyo wale wanaokataa kukusanywa na yeye anawaangamiza. Endelea, soma.
Inaendelea kusema
Na iseme.
Mtu asiwadanganye kwa njia yoyote.
Soma.
Kwa maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Soma.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Anaitwa mtu wa kuasi. Ameasi sheria za Mungu, ameasi mapenzi ya Mungu, anasaidia shetani ulimwengu kuasi, mtu wa kuasi. Soma.
Mwana wa uharibifu.
Na anaitwa mwana wa Huyo ajengi, anaharibu, mwana wa uharibifu, maana anafanya kazi za shetani.
uharibifu.
Shetani kazi yake ni kuharibu na kuua. Kwa hivyo anaitwa mwana wa uharibifu, maana ametumwa na shetani, amepewa ajenda zake na shetani. Na shetani aliapa hataongoza dunia na ataketi kwenye kiti cha enzi. Alitaka kuongoza mbingu, alitaka kuongoza malaika kabla tupo duniani, lakini Mungu akasema hatutakuwa marais wawili mbinguni. Akamwambia uko na hizo ajenda, enda duniani, enda duniani. Ndio maana akatupa duniani. Hizo ajenda zake hajawahi sahau, hajawahi.
Ndio unaona leo kuna makanisa za Illuminati. Kuna wanaomwabudu shetani, maana shetani aliapa anataka aabudiwe na hamna habari. Hajawahi sahau. Leo amekusanya mpaka wachungaji. Leo kuna makanisa za Freemason leo. Leo hizi nguvu zenye ziko kwa mapete zao, nguvu zenye ziko kwa vitambaa, wakati wanawaambia pokea, mnaanguka. Sio nguvu za Mungu. Hakunanga nguvu ya Mungu inakaa kwa pete. Hakunanga nguvu ya Mungu inakaa kwa kitambaa. Kama kunayo, naomba andiko hata moja. Naomba andiko hata moja, nguvu za Mungu zinakaa kwenye pete. Andiko hata moja, nguvu za Mungu zinakaa kwenye kitambaa. Hapana, hao ni watu walioungana na huyu mwana wa uharibifu. Wanatoa pawasi zao hapo, wanaenda Nigeria wananunua. Hebu weka moja, uko na hiyo video ulikuwa umeweka connect na Bluetooth, watu wasikie, wajue ni nini tunazungumza, wajue ni nini tunazungumza. Nguvu za Mungu zinatoka juu, hazitoki kwa vitambaa zenye zimetoka Nigeria, hazitoki kwa vifagio. Leo mnauziwa mpaka vifagio, mnauziwa 1000. Atukienda ufagie fagie kwa boma yako, wage wachawi hawatakuweza. Atukienda mnauziwa mpaka mafuta ya upako, atukipaka paka viatu ya mzee, mzee atarudi mapema kwa nyumba. Na wamama ndio wamedanganyika, wanapanda hizi magari leo, hizi mabasi leo. Ukienda pale Mavueni Mombasa, utaona wanawake ndio wengi wameenda kupata mafuta ya upako. Sasa Yesu alisema muamini Injili ama mpate mafuta ya upako. Hebu nisaidie kitabu ni cha Marko 16 mstari wake ni wa 15. Angalia. Angalia, mweke Bluetooth hapo, mconnect na Bluetooth. Angalia, soma hiyo andiko. Hakuna mahali Yesu alisema miujiza itawaokoa. Hakuna mahali Yesu alisema vitambaa ya upako itawaokoa. Hapana. Soma hiyo andiko.
Marko 16:15.
Niseme.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkihubiri Injili
Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili Kwa kila kiumbe.
kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Kwa hivyo watu wanafaa waamini nini?
Na kubatizwa Injili.
Wanafaa waamini nini?
Injili.
Sio miujiza.
Hapana.
Wanafaa waamini nini?
Injili.
Hao ndio wanafaa Sasa wale wanaoenda kwa Ezekiel wameamini injili gani yenye Ezekiel amehubiri?
Wabatizwe.
Wameamini nini? Wakienda pale wanauziwa mafuta, wakienda pale wanauziwa vitambaa, at living water. Hiyo vitu walitoa wapi? Ni kwa shetani. Walitoa kwa shetani. Weka moja, sauti iko sawa ama bado hamja connect? Hakunanga mafuta ya Mungu inakaa kwa chupa. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. Mafuta ya Mungu haikaangi kwa chupa, na hakuna mwanadamu anaweza kupaka mwanadamu mwenzake mafuta ya mbinguni, hakuna. Soma hiyo andiko. 1 John 2 verse 22 ama 20.
Inasema
Soma.
Nanyi mafuta yale ni mlioyapata kwake
Sasa maandiko yanasema mafuta yale, rudisha yako chini. Mafuta yale mlioyapata kutoka kwake.
Yanakaa ndani yenu.
Kwa hiyo mafuta ya Mungu yanakaa wapi?
Ndani yenu.
Hebu anzia 20 kwanza ndio tupate point before tufike hapo.
Inasema hivi: nanyi mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu.
Na iseme, kumbe yule ambaye anapaka mafuta anaitwa nani?
Mtakatifu.
Kuna mwanadamu duniani mtakatifu?
Hapana.
Lakini maandiko kwa Biblia tunapakwa na yeye aliye Kwa hivyo inafaa upakwe mafuta na nani?
mtakatifu. Aliye mtakatifu.
Soma.
Nanyi mnajua yote.
Nanyi mnajua yote.
Sikuandikia ninyi kwa sababu hamjui iliyo.
Soma 27.
Inasema, nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu.
Soma. Sasa mafuta yale ambayo tumepata kwa mtakatifu yanakaa wapi?
Ndani yenu.
Kwa hiyo mafuta ya Mungu yanakaa kwa washirika ndani yao, Kumbe haikai kwa chupa.
Ndani yao.
Hapana.
Hiyo ya chupa ni ya Mafuta ya Mungu yanakaa wapi?
uongo. Ndani yetu.
Alafu endelea.
Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha,
Wala hatuna haja ya mtu kutufundisha.
lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha,
Kumbe mafuta ya Mungu yanaweza kufanya nini?
yanatufundisha habari za mambo yote, kutufundisha.
Yanaweza kutufundisha. Sasa hii ya chupa yenye mnachukua kwa Ezekieli imewahi wafundisha?
Hapana.
Imewahi wafundisha?
Hapana.
Sasa enda uulize Ezekieli, hii mafuta yako na ya Biblia ni same? Hii yao ni ya ukora. Yule ambaye anapaka mafuta kwanza ni mtakatifu. Hata Yesu alipaka mafuta. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wake wa 38, angalia mafuta ambayo Yesu alipakwa, alipakwa na mchungaji, na hiyo mafuta yalikuwa yanaonekana na yalikuwa kwa chupa kama ya leo. Biblia tupe habari, soma hiyo.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 Biblia inasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Soma. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kumbe Mungu anapaka mafuta kupitia Roho kumbe sio
Roho wake, mtu,
sio mtu. Roho wa Mungu ndiye anapaka watu mafuta, na mafuta haya akikupaka inakaa ndani yako, haikai nje, hauendi kununua tena mafuta, hauwezi ukanunua mafuta ya Mungu. Lakini ukiona mafuta ile inauzwa na maji inauzwa na vitambaa, hiyo ni biashara, hiyo ni biashara. Tunaona leo biashara mzuri ni ya makanisa. Ukifungua kanisa alafu uanze kuuza mafuta, within 2 years uko na gari ya nguvu, Range Rover. Hamjaona komanda vile siku hizi anakoa? General anakoa anasema niko na magari. Kwani analimanga shamba? Si ako na makanisa?
Naam.
Si ndio?
Naam.
General Ng'ang'a si ako na makanisa?
Kabisa.
Kwa hivyo wanatajirika kutoka kwa hizo makanisa zao. Wanatajirika kutoka kwa hizo makanisa zao. Haitoi sauti.
Stand up. Upright.
Lazima tusikie hii sauti. Lazima tuisikie.
Close your mouth.
Nimeweka Bluetooth, imeshika. Sasa itakuwaje?
Look at that. Right.
Ama kuja shida, hawezi weka hii ni fupi, si ndio?
Okay, go and eat. Go and eat. Go eat.
Hawezi fika huko.
Go quickly.
Kesho inafaa hivi vitu vikae huko. Sio sauti inasikika ama?
Eat quickly. Eat quickly. Today, time, no time.
Naona haina sauti hii. Sasa wao wameenda kanisani. Walipoenda kanisani, pastor akawaambia it is time for breakfast.
Quickly.
Na akawaambia waende wakule breakfast, wakule mkate ya uzima. Akawatoa nje wakaanza kukula nyasi. Sasa wewe na akili yako timamu unaweza kula nyasi? Si hao watu wamerogwa? Wamerogwa na mapepo hawa ya huyo mchungaji alipowatupia. Na alipowatupia wakiwa kanisani, walianza kulia kama kondoo.
I'm finishing now, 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 be calling you. Eat quickly.
Usicheke Shakahola. Angalia, kuna pia Shakahola yako karibu kama hauna habari. Msicheke wale. Sasa hawa hii ndio Shakahola yao.
Will you die after this? We see death.
Angalia wengine. Angalia pole pole.
What do you call?
Sasa hii ndio vituko ambazo ziko makanisani leo. Badala watu waende wafundishwe wakule chakula cha uzima, wanaenda kulishwa nyasi kama kondoo. Wamegeuzwa na wakapewa roho ya kondoo kwa hizo makanisa, wakaanza kukula manyasi, wanaanza kukula kama kondoo, hawakuli neno la Mungu. Sababu huyu mtu huyu huwezi mwambia achane na huyo pastor, maana tayari amerogwa na akili zake zimetekwa na huyo mchungaji. Hawezi toka kwa hiyo kanisa, hawezi. Hata umhubirie haje, atakwambia wewe wacha kuingilia kanisa, wacha kuingilia mchungaji wangu, lakini ajui ya kwamba anamsaidia. Maana hakuna mahali tumeambiwa miujiza ni kukula nyasi, hakuna. Hakuna. Yesu hajawahi fanya miujiza akawalisha watu kisichokuwa chakula, hakuna. Yesu alifanya miujiza watu wakakula samaki na mkate. Lakini leo miujiza ya shetani inawageuza watu wanakula nyasi na vitu zingine hata hatuwezi tukataja hapa. Sijui kama kuna hizo clip, chezesha ingine, weka ingine. Tunaishi kipindi ambacho shetani anatawala katika makanisa na Wakristo hawana habari, wamelala, wamelala, hawana habari. Lakini hawa ndio wengine hawa. Hawa ni wafuasi wa Orio. Hapo ilikuwa ni Nakuru hapo. Naye wamerogwa, wamelewa tu Aori. Hebu weka ingine. Hii ndio ile wanafagia barabara. Sasa hawa wamelewa haori na wameaminishwa afai kutoa hiyo nguo mrefu, hiyo nguo yake, hata jua ikiwaka ameng'ang'ana nayo. Lakini hawajui ya kwamba hiyo mavazi peke yake haiwezi kutosha kuwapa wokovu, haiwezi.
Kuja mama, mfuko yako.
Lazima wavae vizuri na waelewe mafundisho ya kweli.
Wewe
Haya, weka general tuone pia naye unasemaje? Komanda.
kuja na mfuko yako.
Anzisha, anzisha.
Hiyo ni mfuko ama ni kamnyore? How can you kuja mama na mfuko yako? Si ni wewe? Kuja na mfuko yako. Hiyo ni mfuko ama ni kamnyore? How can you be smart then you put this, you carry this one? What for? Ni ya nini? Eh? Wapi bagi yako?
Sina. Mimi
Are you confused? Umechanganyikiwa? It's okay. Uchana naye tu. Utabebaji kama mfuko hii? Au wewe ni mganga? What is this?
Ni paper bag.
Paper bag. Ya nini?
Weka pause.
Siliweka leso.
Uliweka leso?
Sasa huyu mama amebeba paper bag yake vizuri na leso. Mwisho alimalizia kudhalilishwa. Yaani badala aende kusikiliza neno, ameenda kudhalilishwa. Na huyu paka anatusingi paka washirika wake. Anawaambia kumbafu nyinyi. Anawaambianga nyinyi ni wajinga kwa kanisa. Na kwa sababu watu hawa wamelewa, yeye amewaroga, hawawezi wakatoka hiyo kanisa. Wewe mwanaume mwenye unatumia akili zako vizuri, hautawaliwi kwako, alafu uende utusiwe kwa hii kanisa. Utusiwe, waambie wewe ni mjinga, utarudi hapa next week. Unaweza rudi. Hata hapa hapa kwa makazi tu mwanaume akutusi, si mtaanza vita. Lakini mbona kwa kanisa wamenyamaza? Maana wamerogwa akili. Anatusiwa na kesho anakuja. Anatusiwa na kesho anakuja. Haya, angalia miujiza ya uongo. Wale wote wanapenda miujiza. Leo hawa wote hawa wameenda kuangalia miujiza, hawaendi kuona ukweli. Katika kitabu ni cha Yohana 8 mstari wake ni wa 36, 31. Angalia
Kitabu ni cha Yohana.
Haya, sikiliza. Huyu anaitwa pastor, alafu ako na mabodyguard wake. Mabodyguard. Nani alikwambia mtumishi wa Mungu analindwa na mabodyguard wa dunia? Nani? Siku yoyote utakapoona kiongozi wa kanisa Analindwa na bodyguard wa dunia, jua ya kwamba hana ukweli na mtumikii Mungu wa kweli. Elia alilindwa na nani? Tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na malaika. Hebu nisaidie Zaburi kwanza. Ningekuwa ameshafika hapo. Zaburi 30 na ngapi? 34 mstari wake ni wa 7 ama wa 4. Angalia.
Zaburi.
Watu wa Mungu wanalindwa na malaika, sio binadamu. Hawa binadamu pia wao nao wako na malaika zao, hawa hawa wenye huwa wanategemea wako na malaika zao.
Inasema hivi
Kila mwanadamu duniani hako na malaika anayemlinda. Soma hiyo.
katika Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo
Soma. Malaika wa Bwana hufanya kituo
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Na kuwaokoa.
Kwa hivyo malaika wa Mungu wanawalinda, si ndio?
Ndio.
Yesu wakati mmoja alimwambia Petero, nitaenda kuteswa Yerusalemu na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petero akasema, hapana, mimi niko na panga hapa, nitakuwa soja wako, nitakuwa soja wako. Wakati Yesu ameshikwa, Petero kumbe alimaanisha alipomwambia Yesu mimi nitakuwa bodyguard wako, alitoa panga akakata mtu sikio. Yesu akasema, hapana, ufalme wangu si wa dunia hii, na kama ufalme wangu ungekuwa ni wa dunia hii basi ningepiganiwa, lakini si wa dunia hii, ufalme wangu ni wa mbinguni. Na Yesu akasema kama ningehitaji kupiganiwa, malaika wangetoka mbinguni wanipiganie. Akachukua sikio akarudisha kwa sikio la mtu, mtu akapona. Akamwambia Petero, vita vyetu si vya mwili. Kwa hivyo watu wa Mungu hawalindwi na mabodyguard, hawalindwi. Naonanga, niliona Aori wakati mmoja Uhuru akalalamika akasema, huyu jamaa analindwa kuniliko, maana na escortiwa sijui na traffic, sijui na squad, sijui na JCU, sijui na yani, mpaka Uhuru akalalamika hiyo wakati traffic wanamlinda. Sasa weka tuone, alafu twende Yohana 8:31. Hebu toa hiyo kebo ya sauti ya wimbo, toa hiyo kebo. Hiyo kebo ya wimbo itoe. Hao watu wote wameenda huko si kwa sababu ya ukweli, wameenda kuponywa, wameenda kuona miujiza. Alafu sikiliza vile wanaponywa, angalia vile wanaponywa. Huyo ndiye anaitwa Pastor Karate, akuguzi, anakutisha tu na kina mguu, unaanguka. Na hiyo ndio vitu ambazo watu wanapenda leo makanisani. Leo akishtua tu hivi, wewe unaanguka. Wekelea, weka, unaanguka. Angalia, angalia, anaitwa Pastor Karate. Akifanya kitambaa hivi mnaanguka. Haya, weka ingine.
የ50 ዓመት ባለቤቴ አልግም ብላ ሄደች።
Hakuna nguvu za Mungu zinakaa kwa miguu kama hawa vile wanavyosema wanafanya, ati zinakaa kwa miguu. Hapana. Na hakuna mtume ama nabii wa Mungu aliwahi ponya hivyo, hakuna. Soma hiyo andiko sasa, Yohana 8:31. Sikiliza maandiko yanasema haje, na leo Wakristo wanaamini nini?
Inasema hivi, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Soma. Yesu anaambia waliomwamini.
inasema hivi, ninyi mkikaa katika neno langu,
Soma. Kumbe watu wanafaa wakae katika nini?
neno la Kristo, hapana, hapana, neno la Kristo,
Sio miujiza, si ishara, wakae katika nini? Yesu anasema waliomwamini, anawaambia mkikaa
katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kumbe wanafunzi wa kweli Kristo akiwa mbinguni ni wale wanaokaa katika neno wale ambao wanaenda kwa ishara na kuona miujiza kwa Ng'ang'a, kwa Ezekieli, wanakaa kwa miujiza, au si wanafunzi wa nani?
Neno lake Wa Yesu
Maana Yesu anasema wanafunzi wake wanakaa katika kweli.
kweli.
Understand the truth, uelewe ukweli.
Yesu anasema ukweli huo utaweka huru.
Sema kwa jina la
Haya, angalia vituko vingine.
Simu yangu inaingia pesa. Sema kwa jina la Yesu. Simu yangu hii inaingia pesa ya M-Pesa kwa jina la Yesu.
Sasa hii ilikuwa ni mwaka mpya, wanaruka. Akawaambia inua simu yako juu na uwakishe mwangaza. Akawaambia simu hii, simu hii uitingize kabisa.
Tingisha kabisa, tingisha tena, tingisha. Haya, sema kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, omba simu yangu hii kabla ya Thursday 300,000 kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Naweka pause. Anawaambia watingize hiyo simu na kabla ya Thursday watapata 300,000. Sasa ukitaka kujua hawa watu wanadanganywa, yeye anawaambia tingiza simu upate pesa, na kwa TV yake ameweka namba ya M-Pesa. Kwani hataki hizo pesa? Si hata naye angepokea? Si hata naye angepokea? Huyo anaitwa Kioko. Anasema tingiza kwa imani utapata before Thursday utapata 300,000. Wekelea.
Sasa utaifanya hivi, teremsha hivi, unainua hivi. Uko sawa? Haya, one. Wenyewe unachelewa kwa nini? Teremsha. Inua. Teremsha. Hiyo ni network sasa. Hiyo ni saa. Wakati ingia. Tena ingia. Mwaka huu mwangaza. Mwaka wa mwangaza. Zunguka kidogo. Zunguka kidogo pale pole pole. Pole pole ni mwaka wa mwangaza. Mwaka wa mwangaza. Hiyo ni network. Network.
Wajinga ndio waliwao. Hakuna kanisa la leo. Kwanza hizi makanisa za Jumapili zimedanganyika, zimeingia katika uongo, wameaminishwa miujiza, hawajafundisha watu ukweli. Kwa hivyo ni wakati wako kutoka katika hizi makanisa, maana hakuna wokovu pale. Yesu alisema hivi katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wake wa 38. Angalia
Katika Mathayo 12 inasema hivi,
12:38. Yesu alisema hivi. Yesu hajawahi tuma wahubiri wake waende wafanye ishara na miujiza, atihubiriwe injili ya kuokoa.
inasema
Hakuna. Yesu alisema muwahubirie injili waokoke, wabatizwe, kisha wangojee wokovu wa uzima. Wachana hiyo, tutaona kesho. Soma hiyo.
hivi, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema,
Kuna waandishi na Mafarisayo walienda kwa Yesu wakasema,
Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
walitaka kuona ishara kwa Yesu.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa kitafuta ishara,
Akajibu akawaambia nini? Kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta nini?
ishara, ishara,
Chatafuta nini? Kwa hivyo ukiona watu wanatafuta ishara, ni kizazi kibaya cha, ni kizazi kibaya cha.
zinaa, zinaa,
Maana Yesu alileta ukweli, watu wa ukoo wajue ukweli, maana ukweli utawaweka huru siku ya mwisho.
ukweli.
Nani ako na swali tunapokaribia kumaliza? Nani ako na swali? Lazima watu leo watoke katika Babeli ya mwisho. Katika Ufunuo 14 mstari wake ni wa 4, mstari wake ni wa 6. Angalia.
Inasema
Babeli ya mwisho inawaita watu waingie katika kufanya apostasy pamoja na shetani na mwana wa uharibifu, wakinywe kikombe chake. Kwa hivyo sauti hii inakuita usikunywe kikombe cha mwanamke kahaba wa Ufunuo 17. Sauti hii inakuita usiwe mafundisho ya mwanamke kahaba, toka hapo. Maana wale watakao kinywea na wakalewa hayo mafundisho, mwishowe watakosa uzima wa milele. Maana Yesu Kristo ataangamiza Babeli na pumzi ya kinywa chake. Soma hii andiko.
Inasema, nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye Injili ya milele awahubiri wao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Nasema, nikaona malaika mwingine mwenye soma, akisema nini? Akisema, mcheni Mungu na kumtukuza.
kwa maana msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Sasa malaika hao watatu wenyewe kitabu cha Ufunuo, malaika wa kwanza anakuja na ujumbe akisema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Ndio.
Yaani anawarudisha watu kwa ibada ya Mungu mwenye kuumba mbingu. Malaika wa pili anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Babeli ambayo tumeisoma, Babeli ya kipindi cha mwisho ni spiritual Babylon, Babeli ambayo inatengenezwa na mfalme ambaye anakaa Vatican, Baba Mtakatifu na kamati yake. Na hiyo kiti ya Baba Mtakatifu imepewa na shetani, na nguvu na uweza ni zimetoka kwa shetani, si mbinguni. Hiyo ndio inajulikana kama Babeli, na hiyo ndio Babeli ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo. Wote ambao watakunywa mafundisho ya hao, tunaona anasema yeye ni representative wa Jesus Christ hapa duniani. Yeye yaani yeye ndiye alichukua kiti cha Yesu, lakini kwa maandiko hakuna mahali Yesu alisema nimepatia huyu kiti yangu, nimepatia utawala wa Vatican kiti yangu. Yesu anasema mimi naenda kwa Baba na nitawaachia msaidizi, ndiye Roho wa kweli. Hakusema nawaachia msaidizi ndiye Baba Mtakatifu. Kwanza amechukua jina la Mungu huyu. Ukisoma Yohana 17 mstari wake ni wa 11, maandiko yanasema, Yesu anasema naja kwako Baba Mtakatifu. Hebu soma ile andiko, wasiseme tunasoma vitu zetu.
Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Soma. Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini mimi Yesu naja kwako.
naja kwako Baba Mtakatifu.
Yesu alikuwa anaenda Vatican?
Hapana, hapana, mbinguni.
Alikuwa anaenda Vatican? Alikuwa anaenda wapi? Kwa hivyo alikuwa anaenda mbinguni kwa Baba Huyu akachukua jina la Mungu, na hiyo ni makufuru.
Mtakatifu. La Mungu.
Hakuna mwanadamu anafaa aitwe mtakatifu, hakuna. Tuko katika ulimwengu wa dhambi, bado tunang'ang'ana na dhambi. Wale ambao watakuwa na right ya kujiita watakatifu ni wale wataelewa ukweli, na wao wamemshinda mnyama na mafundisho ya uongo, waingie mbinguni, ndio watajiita watakatifu. Lakini saa hii bado, saa hii kuna mpaka mapasta wanalala na washirika wao, alafu tunasema ni watakatifu. Yeah. Kwanza hii kanisa hii, umesikia historia yake, mpaka wanaume ushoga iko huko, hawa masisters, alafu nadanganya watu ati yeye ni Baba Mtakatifu. Hapana, amechukua jina la Mungu, na jina la Mungu halifai kutumiwa na mwanadamu, ni makufuru. Kwa hivyo huyu anajiita Mungu wa dunia. Huyu amemnyang'anya Kristo kiti duniani. Kwa hivyo usikubali kuwa saidi yake. Ukiwa kwa kanisa lake uko saidi yake, ukikubali mafundisho yake uko saidi yake. Lazima utoke ili uendelee kuongozwa na Kristo. Na wale ambao wameenda huku na wakamwamini wanaongozwa na shetani, maana huyu ni spokesman of devil huyu. Katika Ufunuo 18 andiko la mwisho, Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza. Sasa injili ya kipindi cha mwisho inafaa ihubiriwe na kuambia watu watoke Babeli. Babeli umeanguka, Babeli umeanguka, na umeanguka wachungaji wakiwa ndani, umeanguka wewe ukiwa ndani. Sasa ukianguka utakubali kuanguka ama inafaa usimame utoke ndani ya Babeli? Huenda huko unajua, huenda huko amejua, labda ulizaliwa kwa hiyo kanisa, labda ulizaliwa kwa uongo, ama hukujua. Ni wakati wa kutoka. Umeanguka, umeanguka Babeli. Sikiliza wito wa mwisho, soma.
Inasema katika Ufunuo 18 mstari wa 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
Soma. Ikisema nini? Mungu anaita watu wake. Hii Babeli inapoanguka, Mungu ako na watu wake pale, anawaambia tokeni, tokeni kwake enyi watu wangu.
Msishiriki dhambi zake,
Msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo Maana mapigo ya huyu inakuja, mapigo saba inakuja.
yake.
Mapigo yao yakikuja, wale watakaoshirikiana na yeye, watakaokubali mafundisho yake, watamiminiwa mapigo pamoja na huyu. Kwa hivyo Mungu anaonya watu, anawaambia watoke Babeli, watoke, wakimbie, waokoe nafsi zao. Wakikataa, wakiendelea kuwa hapo, watapigwa na mapigo saba. Kwa hivyo ni jukumu lako kutoka hapa, na huwezi toka kama hujaelewa kwa Babeli. Lazima ufundishwe uko Babeli, lazima ufundishwe uelewe Babeli ni nini ili utoke. Sasa ni wakati wako, na hutaisikia sauti mbinguni ikisema tokeni kwake watu wangu. Ni wahubiri wa Mungu wanaita watu watoke Babeli, watumishi wa Mungu wanaita watu watoke Babeli, wakimbie. Katika Yeremia 50 nafikiri mstari wake ni wa 6. Angalia Yeremia anaona anaambia wanadamu hivi,
Katika Yeremia 51, Yeremia 51 mstari wa 6 Inasema hivi katika 51 mstari wa 6 Yeremia, inasema kimbieni toka kati ya Babeli,
Sema nini? Sikiliza, kimbia kutoka kati ya nini?
Babeli, Babeli.
Kimbia kutoka kati ya nini? Watu wakimbie kutoka wapi?
Babeli.
Maana kama utakimbia saa hii, my friend, huko mbele hakuna mbio utakimbia, hakuna. Itakuwa ni too late, itakuwa ni too late. Saa hii wakati ukweli unahubiriwa, watu wanarudisha kwenye misingi ya Biblia. Tumesoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Tumesoma Biblia kama ilivyo, tumedhibitisha ukweli. Ni wakati wako kutoka. Tunapatikana hapa chini, mzee atawaeleza hapa. Mzee karibu, ueleze watu hapa. Hapa kuna darasa la kujifundisha Biblia, kuna darasa la kujifundisha kweli za wakati wetu. Kwa kila kizazi tuko na ukweli ambao Mungu amepatia kila kizazi. Sasa ima watu wasikie hiyo ukweli ama wasaliti hiyo ukweli. Kipindi cha Nuhu, wale waliokubali ukweli ni Nuhu na familia yake. Wengine wote walisaliti ukweli na wakaangamizwa na maji. Wakati wa Sodoma na Gomora walikataa ukweli wao. Waliokubali ni familia ya Lutu peke yake. Wengine waliosaliti walikufa. Sasa wewe jiulize, ukweli ambao unahubiriwa hapa kwenye kizazi chetu unaukubali ama utausaliti? Yesu akasema kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo kama vile wale walisaliti ujumbe na wachache wakaamini, ndivyo itakavyokuwa kipindi chetu. Sasa utapatikana miongoni mwa hao wachache watakaokubali hiyo ukweli, ama utakataa, ama utaungana na wengi waliokataa ujumbe wa Nuhu. Utakuwa miongoni wa waliokataa ujumbe wa Lutu. Lutu alisema tokeni, nchi hii inachomeka asubuhi. Hawakusikia. Lutu akawa ni kama anacheza machoni pao. Usiwe kama wao. Itikia wito huu. Itikia wito huu. Dunia inaelekea mahali pabaya. Watu wasipomjua Mungu, wasipoelewa ukweli, hakuna mahali wataenda. Hakuna. Kuna mambo mengi ya kusema, lakini mambo mengi pale chini mzee atawaeleza. Karibu sana mzee.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.